Mwokozi kwangu tamu kabisa, kukubali neno lake nina raha moyoni. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kukubali neno lake nina raha moyoni. Yesu, Yesu, namwamini, nimemuona thabiti. Yesu, Yesu, yu thamani, ahadi zake ni za kweli. Yesu, Yesu, namwamini, nimemuona thabiti. Yesu, Yesu, yu thamani, ahadi zake ni za kweli. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kuamini damu yake.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo leo ni siku ya Jumapili.
Therefore today is Sunday.
Unapokuja hapa, Mungu yeye tayari huwa ametayarisha neno kwa ajili ya sisi sote tusikie, tujue Mungu anatakaje.
Whenever you come here, God has already has prepared a word for the sake of all of us here, that we may hear, that we know what He wants.
Sasa letu sisi ni kuweka masikio kwake yule mnenaji,
Now our thing is just to open our ears towards the speaker today, that he may tell us,
atuambie Mungu anataka tukaeje,
how does God want us to stay?
tufanye nini.
What do we do?
Neno limetumwa kwa mtumishi wa Mungu, neno limetiwa ndani ya mnenaji.
The word has been sent into the servant of God. The word has been put inside the speaker.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo hatuna sababu ya kumchelewesha mnenaji, tumpe nafasi mapema aweze kunena na sisi kadiri Mungu atakavyomjalia.
Therefore, we don't have any cause of delaying the speaker. Let's give him this opportunity quite early that he may be able to speak to us according to how God will enable him.
Naomba tuinamishe vichwa vyetu.
Let's now bow our heads.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi, katika mtumishi wako Bwana. Ninakushukuru Mwokozi mwema kwa ibada njema ambayo umeitayarisha Bwana mchana wa leo ili ikaweze kutufaa. Baba, ninakushukuru kwa kila uliyemleta. Naamini Mungu wa mwanzilishi hukumleta bure, ulimleta ukiwa na sababu ya kuweza kumwokoa. Baba, ninakushukuru. Tazama ibada hii naifungua mikononi mwako, nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi na utatulinda Bwana na kutupa ule usikizi ule mwema. Jina lako litukuzwe, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu. Thank you very much.
Asante Bwana Yesu.
Thank you, Lord Jesus.
Karibu Pastor Rimba, uje unene na sisi.
Welcome, Pastor Rimba, so that he may speak to us.
Sisi tuko tayari, tunakusikiliza tu.
We are quite ready. We want to listen to you.
Nena kila neno ambalo Mungu wa mwanzilishi anakupa.
Speak every word that the God of the founder is giving you.
Karibu Pastor.
Welcome, Pastor.
Bwana Yesu asifiwe sana. Furaha kubwa
We are so grateful
kwa Mungu wetu wa mama mwanzilishi,
to our God of the founder mother.
kwa maombi ya mtumishi wake ametulinda,
By the prayers of his servant, he has secured us
ametuleta pamoja tena asubuhi ya leo,
and he has brought us together again this morning.
Jumapili njema
It is a good Sunday
ya baraka nyingi.
of many blessings.
Amen.
Amen.
Mvua ni baraka na ndivyo Mungu amependa,
The rain is a blessing, and that's exactly what God wants.
lakini Mungu ametupa nafasi
But God again has given us an opportunity to come together,
kuja pamoja, maana yeye ndiye alisema msiache kukusanyika pamoja,
because he is the one who said, "Forsake not to gather together."
na mvua ni yake.
And the rain comes from him.
Ndio imenyesha kweli usiku kucha, lakini ametupa nafasi.
That's why it has rained all overnight, but he has given us a chance.
Masaa ya kuja kanisani ametupa nafasi, tukasafiri, tumefika salama.
These hours we come to church, he has given us an opportunity to travel and to come to church safely.
Haleluya!
Hallelujah.
Tena tunashukuru Mungu wa mama mwanzilishi kwa maombi ya mtumishi wake,
And again, we are grateful to the God of the Founder Mother by the prayers of his servant
kwa kuwalinda wanakwaya safari yao,
for protecting the choir members in their journey.
hata wamerudi salama leo usiku saa 8 salama salama.
And again, they have come back safely at 2 o'clock.
Amen.
Amen.
Wametembea huko milima ya Arusha.
They have traveled there in the mountains of Arusha.
Kijana wetu Nashon,
Our brother Nashon,
chombo kikubwa kile, lakini Mungu amwanzilisha amemtia nguvu
very big vessel. But God of the Founder Mother has strengthened him.
mabonde na milima.
Mountains and valleys.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa maombi ya mtumishi wa Mungu Emmanuel Kea Mzungu,
By the prayers of the servant of God, Emmanuel K. Mzungu, they have been secured and brought back safely home.
wamelindwa, wamerudi salama nyumbani. Mungu atukuzwe. Haleluya!
Hallelujah.
Si jambo rahisi,
It is not an easy thing.
ni Mungu amekuwa pamoja nao,
It is God who has been together with them,
maana mtumishi wa Mungu aliomba.
because the servant of God prayed.
Tena tunashukuru Mungu wa mama mwanzilishi
And again, we are grateful to the God of the Founder Mother
kwa kukua ambako kwaya inakuwa.
for the growth that the choir is growing.
Walienda lakini hakukuwa na tofauti huku nyuma.
They went, but there was never a difference behind.
Ni kama wapiga gita wako hapo na madrum set wako,
It's like the guitar players are there and the drummists are also there.
keyboard inachezwa ndani, kuna gita la bass la solo na kila kitu.
Keyboard is played, there is a guitar, there is a bass and solo and everything.
Amen.
Amen.
Sijui ninyi mlionaje?
I don't know how you saw it.
Waliobaki wametiwa nguvu kuimba,
Those who were left behind were strengthened to sing.
hakukuwa na tofauti.
There wasn't a difference.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kuonyesha wanaenda mbele.
Showing that they are moving ahead.
Haleluya.
Hallelujah.
Si kama pale nyuma wameenda,
It is not like before where they went
sasa huku nyuma basi inabaki kimya kanisa.
and then the church remains silent.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu wa mama mwanzilishi
So we are grateful to the God of the Founder Mother for the prayers of his servants.
kwa maombi ya mtumishi wake. Huko ni kuonyesha tunasonga mbele.
That is to show we are moving ahead.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi nikiwa hapa
So while I'm here,
sawa sawa na tani boy,
it's like a turn boy.
uko barabarani, dereva aseme shika gari,
I'm along the road and the driver says, you take the truck.
basi utalipeleka limejaa mzigo huko nyuma,
Then you drive it, it's carrying a very heavy load,
lakini unajihadhari usiende porini.
but you are careful not go to the bush.
Amen.
Amen.
Unalipeleka na shaka,
You are driving it with a lot of worry.
lakini unafika mahali unatamani dereva achukue mwenyewe.
But then you reach a point you want the driver to come on board.
Ndio roho yangu ilivyo jamani.
That's exactly how my spirit is.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana
Because
kazi hii alipewa mtumishi wa Mungu Emmanuel Kea Mzungu.
this work was given to the servant of God, Emmanuel K. Mzungu.
Fimbo alipewa yeye.
He's the one who was given the rod.
Tuko hapa na mzee Zia huyu,
We are here with Elder Zia here,
lakini furaha yetu kubwa
but our great joy
tunaomba mtumishi wa Mungu.
is for the servant of God,
Mungu amtie nguvu.
that God may strengthen him.
Haleluya.
Hallelujah.
Aliyeanza kazi,
The one who began the work,
mifupa ingie nguvu,
that the bones may be strengthened,
ashike usukani aendelee.
that he may hold on the steering.
Haleluya.
Hallelujah.
Sisi ni matani boy,
We are turn boys or helpers,
lakini utapeleka.
but then you are driving.
Amen.
Amen.
Nasikia mahali unafika,
You reach a point,
dereva yuko wapi?
you're asking, where is the driver?
Kwa hivyo tuombeni Mungu,
So let us pray to God.
na tunaamini Mungu ameanza kazi
And we believe God has begun the work,
na anaendelea kumtia nguvu,
and he continues to strengthen him.
na Pasaka hii atahubiri vile hajahubiri.
And this Christmas is going to preach more than before.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kabisa.
Surely.
Kwa hivyo yeye kwa furaha nyingi aliyo nayo
So, because of the much joy that he has,
amewasalimia katika jina kuu la Bwana Yesu.
he has greeted you in the name of Jesus Christ.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Peleka gari kweli,
You're driving the truck truly, but you're so careful.
lakini unajihadhari, unafika mahali unatamani dereva yuko wapi?
You reach a point, you're asking, where is the driver?
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo tumeletwa,
So we have been brought.
yeye hupewa
He is always given,
na akarudia na akarudia.
and he repeats, and he repeats.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee Mwanzo
Read for us from the book of Genesis,
28 yule tu.
chapter 28.
Ukiona maishani
If you see in your life,
una njaa na kitu, una njaa na wokovu mahali katika maisha yako, una njaa na kufunguliwa mahali
you are hungry for something, you are hungry for salvation somewhere, you are hunger or you're hungry to be released somewhere, and that place is not yet released.
na hapajafunguka, si kwamba Mungu hazungumuzi, la kukuokoa liko tena karibu na wewe kabisa,
It's not that God does not talk to you. The word to save you is very close to you.
lakini shetani anakupa kuacha lile sauti ya Mungu ilivyo,
But the devil is giving you to forsake the voice of God and gives you to seek for other things.
anakupa kutafuta mengine. Ile sauti yenyewe ya Mungu waiacha, unabidii kushika sauti zingine,
The really voice of God, you forsake it, and then you are diligently taking other voices.
ndio utaona hufikii ule wokovu.
That's why you see you're not going to reach the salvation.
Lakini Mkristo ukajaliwa
But if you can be enabled
kuja kwa sauti ile ya Mungu ile
to come to the voice of God
na kuagizika kwa lile la Mungu lile,
and to be commanded in the word of God, and God is not far away from you.
hata Mungu hayuko mbali, wokovu hauko mbali, kutakasika huko mbali, amani yako haiko mbali.
Salvation is not far away from you. Sanctification is not far away from you. Your peace is not far away from you.
Amen, karibu na wewe tu.
Amen. Very close to you.
Lakini shetani huwapa watu wa Mungu kuacha lile la kukuokoa, anakuambia sio hili.
But the devil will always give the people of God to forsake the word that can save you. And he tells you this is not the case.
Na hapo ndani ya roho Mungu anazungumza kabisa.
And inside your soul, God is talking to you.
Anaweza kukupa kutafuta makubwa
Now he gives you to look for other big things,
unayoyaona ndio laana ya kuzuia mtu.
which maybe you think that they are the ones which are holding you.
Na kuna mahali padogo anazungumza tu, ana kidole anakuota nacho wewe,
And there is a very small place God is talking to you. There is a finger that is pointing to you.
wewe.
You.
Lakini pepo anakupa kuacha hili, anakuambia hili haliwezi kukusumbua,
But the devil is giving you to forsake this. Then he says this cannot be the trouble.
waweza kurudia laana zote kubwa kubwa, na kumbe wokovu umewacha hapa tu.
So you can go back confessing all your big curses, but then you're forsaken salvation here.
Kwa hivyo Mkristo ukajaliwa kutii sauti ya Mungu,
So if you're unable to obey the voice of God, if you're unable to obey the voice of God, you are unable to obey the voice of God, exactly how it talks to you, then salvation is not far from you.
ukajaliwa kutii sauti ya Mungu, ujaliwe kutii sauti ya Mungu vile inavyozungumza na wewe, wokovu hauko mbali. Haleluya, uko karibu, karibu kabisa.
Hallelujah. Very close, very close to you.
Anasema katika kinywa chako,
And he says right in your mouth,
si mbali useme nani atapanda ashuke,
it's not far away. You may say, who will go there?
si kuzimu useme nani atafufuka aniletee.
It's not in hell. Who will resurrect and bring me the word?
La kukuokoa li karibu nawe katika kinywa chako, lakini shetani anakupa kuacha hilo.
But the word to save you is very close to you. Right in your mouth. But the devil gives you to forsake that.
Ndio anasema ukisikia sauti ya Bwana alafu utii inavyokuagiza, bidii anavyokuagiza,
That's why he says, once you hear the voice of the Lord, and then you obey exactly what he commands you, the diligence in what he's commanding you, then this blessings and this salvation in your house, in your field, or inside your body, it will come to you and overtake you.
baraka hizi, wokovu huu ni nyumbani mwako, ni mashambani, ni ndani ya mwili wako, utakujia na kukupata. Haleluya, hauko mbali.
Hallelujah. It's not far away.
Tusomee Kumbukumbu la Torati.
Deuteronomy 28.
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
And it shall come to pass, if thou shalt hearken diligently unto the voice of the Lord thy God, to observe and to do all his commandments which I command thee this day, that the Lord thy God will set thee on high above all nations of the earth. And all these blessings shall come on thee and overtake thee, if thou shalt hearken unto the voice of the Lord thy God.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako
He says, once you hear the voice of the Lord your God,
kwa bidii kutunza kufanya maagizo yote ya kuagizayo leo,
and diligently observe to do all the commandments that he commands you today.
si jana, leo.
It's not yesterday.
Anasema nini?
Today, what is he saying to you?
Jana uliungama lile na lile na lile na lile, tangu wokovu umesema mengi, lakini anasema leo, kama utasikia leo, wacha ya jana Leo anasema nini?
Okay, yesterday, you confessed that and that and that. So many saved people have spoken so many things. But he's saying today, if you are going to hear today, Forget about yesterday. What is he talking to you today?
Amen.
Amen.
Leo anasema nini?
What is he talking to you today?
Hata unapowaza na shida yangu hii itaokokaje?
Even when you're thinking, and this problem, when am I going to get salvation?
Huwa kuna kidole kinakuota. Je, wewe dhambi ile.
There is normally a finger pointing at you. Now that sin,
Unapokaa chini unakuwaza, na mimi nimetumikia Mungu huko na huko na huko na huko, kwani hao watu wanatumikaje ndio waone baraka?
when you sit down and meditate, I've been serving God here and there and there. Then how do people serve until they are blessed?
Utaona kuna kidole kinakuja, sauti.
Then you see there is a voice coming to you.
Amen.
Amen.
Lakini pepo anakwambia iwe ni sauti hii ndio sijatimiza, ndio niwe na sipati mema haya
But the devil is telling you, no, that is the voice that I have not fulfilled. That's why I'm not getting this good.
na makubwa yale yote nilifanya.
And all those great things I've done.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana Mungu wetu si dhalimu.
Because our God is not unjust.
Mungu wetu si dhalimu.
Our God is not unjust.
Haleluya!
Hallelujah.
Alituitia mema, alituitia uzima, alituitia baraka, alituitia amani.
He called us for good. He called us for life. He called us for blessings. He called us for peace.
Na yeye sisi ni watoto wake.
And we are his children.
Anasema anatuwazia mema, tuwe na tumaini siku za mwisho.
And he's saying he's thinking good of us. Let us have hope at our end days.
Lakini mwanadamu wa leo anaacha lile la Mungu, anatafuta lake.
But the present human being is forsaking the word of God and looks for his own word.
Ndio utaona uongofu wa dunia leo ni kuhangaika tu.
That's why you see many saved men are wandering around.
Akisikia kuna tarumbeta huku inapigwa,
If he hears there is a trumpet being blown here,
yuko mbio, pengine huko nitapata kuokoka.
he's running there, maybe I'll get my salvation there.
Haya, akisikia huko wanapiga ngoma,
Or maybe you hear people playing the drums this side, you are running there.
yuko mbio. Na kote huko utatembea, lakini si kwamba wokovu huko huko na huko na huko na huko.
And you are going to go around all that places. And it's not that salvation is that side and this side.
Kuna mahali hapo tu Mungu anaota.
There is a place God is pointing at you.
Amen.
Amen.
Sasa ukajaliwa kutii sauti ya Mungu.
So if you're unable to obey the voice of God, exactly what is he saying?
Inazungumza nini? Hata asubuhi ya leo umetoka nyumbani kwako, amezungumza nini?
And even this morning, you're coming from your house, coming here.
Waja kanisani utoe sadaka vipi?
You are coming to church. How do you offer your alms?
Waja kanisani utoe zaka vipi?
You are coming to church. How are you offering your tithe?
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Wacha jana na juzi na mwaka juzi.
Forget about yesterday and the other day and yesterday.
Anasema leo maagizo yake yote kama utajaliwa kuyasikia na kutii, ndipo baraka hizi, ndipo uzima huu, ndipo amani hii,
He's saying about today. All his commandments. If you will be enabled to hear and obey them, that's the time all these blessings. That's why all the life. That's why all the peace.
ndipo wokovu huu utakujilia na kukupata.
That's why all this salvation will come and overtake you.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Ni mjini, ni mashambani, ni chombo cha kukandia unga wako.
It is at home or at the field or you are baking tool.
Anasema baraka zitakujia.
He said all blessings will come to you.
Haleluya.
Hallelujah.
Siku moja alikuwa na vita kaswende za laana kali.
So one day I was sick with syphilis.
Naweza kula hata wiki nzima,
I can eat the whole week,
haja hakuna.
but then I cannot relieve myself.
Na ikija ni mashaka jamani.
And when it comes, it is in problems, through pain.
Mashaka ni nini?
What is it?
Nimeungama laana.
I have confessed many curses.
Nimeungama, mimi sina aibu.
I have confessed, I'm not shameful.
Hata nikienda kwa mama mwanzilishi, mimi nilikuwa nikaenda huko.
When I go to the founder mother, I used to go there.
Namwambia mama, mimi na shida.
I tell her, Mama, I'm in problems.
Amen.
Amen.
Nina mateso fulani.
I'm persecuted in this way,
Muda mara ya muda.
time after time.
Akanambia utapona tu.
Then she told me, you'll be healed.
Nikiangalia hivi kama ni dhambi tu.
If I look around, if it is about sin, no.
Ni ipi nionee aibu?
Then which one am I ashamed of?
Lakini kwa mbali kuna kidole kinaniota.
But by far, there is a finger pointing at me.
Ananiambia
He's telling me,
hili ni jiwe la shingoni hili.
this is now a rock tied around your neck.
Kaswende gani hizi ambazo haziponi hizi?
Then what syphilis is this that is not getting healed?
Biblia inasema kwa sababu ulikosesha wadogo
The Bible is saying, because you misled the young ones,
utafungwa jiwe la shingoni utupwe kilindini.
then a grinding stone will be tied around your neck and be thrown into the deep.
Sasa kwa mbali kuna kidole kinaniota, wewe hii ni laana ya kukosesha.
So by far, a finger is pointing at me that you misled some people.
Lakini sipewi kuichukulia uzito.
But then I don't take it seriously.
Hilo neno kukosesha silichukulii uzito.
That word misleading, I don't take it seriously.
Haleluya.
Hallelujah.
Narudia laana hizo
So I'm repeating, confessing the curses
za jamii ya karibu.
concerning my close family or close relatives.
Haleluya.
Hallelujah.
Na mengi mengi tu ambayo hata mhubiri ukimwambia
And many, and many others, which when even you speak to the preacher,
ni haraka kusema funga macho.
so quickly he'll tell you, close your eyes.
Lakini mbona Yesu asiniponye? Kuna nini?
But then why am I not healed by Jesus?
Lakini kwa mbali wewe ulikosesha wengi.
But then by far, that a finger is pointing at me, you misled people.
Maana yake ni nini hii?
Then what's the meaning of this?
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio kuumwa kulipokuja ile ndio nipone.
So that pain or that sickness that came to me that I may receive a healing.
Nililala chini siku 3 sitoki kwa nyumba.
I slept down, or I was down for 3 days without going out.
Sasa hiyo sauti ikaja kwa nguvu sasa.
So now the voice came to me very strongly.
Umeungama mengi lakini wewe ulikosesha.
You have confessed so many things, but you are misleading here.
Hizi si kaswende za kawaida.
This is not an ordinary syphilis.
Ni pigo, maana ulikosesha wengi.
It is because you misled so many people.
Na nimezungumza nawe, neno hili ulichukulia uzito.
And I've been talking to you, and you don't take this one seriously.
Amen.
Amen. So I was unable to obey that voice.
Nikajaliwa kutii hiyo sauti. Nikaitega sikio la ndani kukosesha.
I was keen, my spiritual ear, misleading.
Sasa nikaletewa sasa wazi
So now it was brought to me the way I misled so many people.
vile nilivyokosesha wengi. Amen.
Amen.
Neno kukosesha,
The word misleading.
hukumu inakuja.
No judgment was coming to me.
Hii si kaswende ya kawaida, ulikosesha
This is not an ordinary syphilis. It's because you misled people.
wadogo wasio na hatia, ukawafanya wawe na hatia mbele za Mungu.
The small ones which are not very innocent. Then you made them to be guilty before God.
Na nikaonyesha wengine hata wamekufa dhambini,
And I was shown others who even died in sin.
ni vijana wenzangu, ni majirani.
They are my fellow youth or my neighbors.
Sasa niliwakoseshaje?
Now, how did I mislead them?
Haleluya! Ndio nikaletewa picha ya nyuma kama ilivyokusudia muda uliopita.
Hallelujah. Now, the picture came to me as I testified to you the other time
Mama alikuwa na family planning ya Mungu mwenyewe,
that my mother had a family planning, a plan from God.
kila miaka 3 ndio apate mtoto.
Every after 3 years, she was getting a child.
Haya, mimi nikazaliwa, ni unyonye mpaka hata watembea mpaka wauma meno hayo matiti,
So I was born. So you are sucking until you begin walking, until you are biting the breast,
mpaka ufanye mpaka apake matiti pilipili,
until she applies some hot pepper around the breast.
ndio sasa uachishwe.
That's the time now you will.
Haya, amezaliwa mdogo wangu
So my young born now, my young brother had been born, or my sibling had been born.
akaaga, ni mchanga, baada ya miezi sijui mwaka mmoja.
Then she died after maybe 1 year.
Haya, sasa imebaki mimi ndimi mtoto mdogo.
So I was again remaining as the smallest young boy.
Amen.
Amen.
Haya, nikawa hivyo.
So I continued that way.
Kaja apata ndugu zangu wengine,
Then I got my siblings again.
baadaye akapata mwingine.
And again she got another one.
Sasa nikaja nikashikwa na hali za udhaifu,
Then some weakness came to me.
ikawa mara nyingi siambiwi niende shambani.
So at many times I was not told or instructed to go to the field.
Ni kijana kweli hapo kwa mji, na mji wetu ni mkubwa.
I was a young man at home, and my village was so big.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa wamama wameenda shambani,
So our mothers had gone out to the field, and I don't go to the field
mimi siendi shambani kwa vile nilikuwa nimeshikwa na ugonjwa, ni mdhaifu dhaifu.
because I was suffering, I was sick.
Sasa naachwa nyumbani.
So I'm left at home.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kila boma imeacha watoto watoto watoto
And in every house, there are children who are left behind, small ones, and their brothers are also there.
wadogo wadogo na ndugu zao wako humo. Sasa mimi katika hao mimi ndimi mkubwa kidogo.
So out of all of them, I'm the one who is a bit big.
Haleluya.
Hallelujah.
Tumeachwa hapo vijana kwa wakike wa kiume.
So we were left there, boys and girls.
Sasa mimi shetani akanipa werevu.
So the devil gave me some cleverness.
Haleluya.
Hallelujah.
Wa kukosesha hao wadogo wadogo.
To misguide the young ones.
Wakati huo kulikuwa miembe inazaa maembe.
Those days, there were so many mangoes.
Tena hapo kando kando ya mji kuna mapori.
And close to our home, there was a bush.
Kuna tunda hivi Victoria hivi.
There was this bush, wild fruits.
Sasa mimi nitadanganya, nimeona sungura.
So I will deceive them that I have seen a hare.
Nimeona sungura.
I have seen a hare.
Twendeni tukaone sungura.
Let us go and see the hare.
Na lengo langu ni kuwashirikisha hawa waingiliane.
And the idea is to make them,
Wengine ni ndugu moja,
and there are some of their relatives, their brothers.
ni mama mdogo na baba mdogo, lakini ni vijana wadogo wadogo.
They are all young boys and girls.
Sasa mimi ni komanda.
So I'm the commander now.
Amen.
Amen.
Na watanisikia, wasinisikie kwa nini?
And they're all going to listen to me. Why not listen to me?
Hata wawe wa jinsia moja.
Even if they are from one gender.
Na kushuhudia kukosesha.
But I'm testifying to you.
Na mimi ni komanda, nawasimamia, wewe fuata huyu na wewe fuata yule na wewe fuata yule na wewe fuata yule.
So I'm commanding them, you go to this one, go to this one, and go to this one.
Na hakuna kukataa.
And there is no refusing.
Alafu nawaambia hakuna kelele.
And then I tell them, keep quiet.
Na hakuna mtu atasema.
And there's no one to speak about it.
Amen.
Amen.
Alafu tunatoka.
And then I leave them.
So mama wakija jioni wanatukuta tuko salama tu.
So when our mothers come in the evening, they find us we are so safely.
Lakini tumefanya maovu mengi.
But some evil things have been done,
Na hawakuwa na mawazo hayo hawa
and they never had that idea.
hata saa moja.
Even at 1 hour, they were left.
Wameachwa, hawawazi hayo.
They were never thinking about that.
Lakini mimi nimewafanya wafanye
But then I have made them
Dhambi ya kukosesha.
I have made them to do that. I was misguiding them.
Basi nikaletewa picha kweli, wengine wameshikwa na maradhi, hata wengine walikufa, wengine waliolewa huko wakawa na mashida, hata wale walio hai hawana uzima kamili.
So now the picture came to me. Truly some, they had diseases. In fact, they passed on. Some were married. And they had so many problems there. Even those who are alive, but they are not properly in health.
Sasa nikaletewa hiyo picha yote hiyo, nikaletewa hukumu, damu za wale ziko juu yako,
So that flashback came to me. Now the judgment came to me that the blood of those people is upon you because they had never had the idea to commit sin.
maana hawakuwa na mawazo ya kufanya dhambi. Ndio maana umefungwa jiwe la shingoni.
That's why now a rock is tied around your neck.
Ndio hata wahubiri wanaomba kaswende hizi haziponi, ijapo umeungama dhambi, sijui nilifanya nini, dhambi ya kukosesha.
That's why preachers are praying and syphilis is not getting healed, even though you have confessed so many things. But this sin of misguiding.
Basi hukumu hiyo ilikuja kali, na Mungu akanijalia kuikubali.
So that judgment came to me so harshly, and God enabled me to accept it.
Ilikuwa Alhamisi hiyo, nimefuata na wahubiri wameniombea, nimerudia kuungama hizo laana, ndio vinazidi.
It was on a Thursday. So many preachers had come to me to pray for me. I've repeated confessing the same sins, but then the problem was still insisting.
Lakini ilipofika Alhamisi hukumu hiyo ikaja,
But when it came to Thursday, that judgment came to me.
nilisikia hukumu ya kulia machozi,
Then I felt a lot of condemnation to the point of crying.
mwili unauma.
The body was aching.
Haleluya!
Amen.
Nikasema ni kweli, jiwe la shingoni.
Then I said, this is true. A rock is tied around my neck.
Naulizwa wale watatubu wapi?
I'm asked about those people.
Wengine ni mataifa hawajaokoka, na wale walioaga wameenda hukumuni.
Some of them are Gentiles, they've never come to salvation. And those who died, they went before judgment.
Nashukuru Mungu wa mama mwanzilishi alinijalia kutii hiyo sauti, hiyo hukumu.
I'm thankful to the God of the founder mother who enabled me to obey that voice, that judgment.
Haleluya!
Hallelujah.
Nikasikia kupiga magoti tena kwa huzuni kubwa.
Then I felt like kneeling down, very, very, very remorsefully.
Hapo kwangu kulikuwa na njia inakuja kanisani, watu wanapita.
There was a footpath inside my plot coming to church.
Nilisikia majuto makubwa hapa ndani ya roho yangu, hata kule kuumwa sikukuona.
But then I felt so remorseful in my heart. Even that pain I was feeling, I didn't feel it.
Nikasikia kulia machozi, hata apitaye njia alisikia.
I began weeping and crying, even those who are passing along the road heard me.
Sili, sili, sili kwa yale mateso naonyesha wale niliowakosesha, wale Mungu nisamehe.
I'm not crying because of the pain, but then I'm shown about the people I misguided.
Uwasamehe hata wale waliokuja mbele za haki,
You forgive them, even those who died,
uwasamehe dhambi hii walioitenda, na ni mimi ndiye niliwashirikisha.
you forgive them this sin, which they did, and I'm the one who made them to do it.
Uwafutie, maana kwa kweli hawakuwa na nia ya kuifanya.
So you wrap that sin, because truly they never had the idea to do it.
Wahukumiwe na zingine, lakini sio hii.
Judge them with other things, but not this sin.
Naungama kwa ajili yao sasa, uwasamehe dhambi zile walizozifanya kwa kuwakosesha mimi, maana hawakuwa na nia hiyo.
I'm confessing on their behalf that you forgive them those sins they committed because of my misguiding them, because they never had that idea.
Kama ni hukumu ya kutokuingia kwa ufalme, iwe ni zingine, lakini wasamehe.
If it is judgment of not going into the kingdom, they should not go because of other reasons, but not this one.
Na wale walio hai, Mungu wa mwanzilishi wasamehe, uwaponye tena uwaokoe kokote kule waliko.
And those who are alive, may you forgive them also and heal them. And again, you save them wherever they may be.
Niliomba karibu saa nzima, tena kwa machozi mpaka pale chini.
I pray for about 1 hour, very tearfully.
Kulikuwa hakuna simiti, kuliloa machozi pale.
There was no floor down there, but then the soil was, not because of the pain that I'm feeling, some remorsefulness came into my heart.
Si kwa ule uchungu nasikia, kulikuja toba hapa ndani, nisamehe dhambi ya kukosesha, angalia jiwe ulifungue.
Then forgive me of this sin of misguiding, so that you can untie me of that rock around my neck.
Baada ya lisali moja, niko hapo magotini hapo, nilisikia baridi mwilini
After 1 hour, I was there down kneeling. I felt some coldness in my body.
nilisikia baridi.
I felt some coldness.
Ilikuwa saa 6 hiyo Alhamisi.
It was about 12 noon.
Hata Jumatano ilinishinda kuja,
In fact, I was not able to come here on Wednesday,
na Jumatatu ilikuwa wahubiri wamekuja huko, Pastor Changoti na Pastor Msololo.
and preachers had come here on Monday. Pastor Changoda and Pastor Msololo.
Nimerudia laana hizo, lakini hili sikunena hili.
I had confessed the same curses again, but I never spoke about this.
Haleluya.
Hallelujah.
Liko lakini nasikia
It is there, but then I never spoke it.
walipoondoka lilikuja kwa nguvu.
But when they left, it came to me again seriously.
Haleluya.
Hallelujah.
Siku ya pili yake
So the second day,
nimerudia mengi.
so I've confessed the same things many days.
Baada ya majuto makubwa
So after that being so remorseful and a lot of repenting in my heart, I felt some coldness in my heart.
na toba kubwa kule moyoni, nikasikia zii kule moyoni, baridi ni kama maji ya barafu yamemwagwa mwilini.
It was like ice cold was being poured on my body.
Kashangaa ni nini?
Then I was surprised, what's this?
Kumbe hivyo ni msamaha na uponyaji umeingia.
So that means forgiveness and healing had entered.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Niliinuka pale nikasikia baridi mwilini,
I stood up from that place. I felt that my body was cold.
vile vita vimezizima.
So the fight had now cooled down.
Ilifika saa 11:30,
So come to 5:30,
ilikuwa ni 2014
that was in 2002, 2014.
nafikiri. Haleluya!
Hallelujah.
Saa 11 ilifika,
At about 5 o'clock,
nilivaa nguo nikaja kanisani,
I dressed my clothes and came to church here.
ibada ya maombi.
That was the day of prayers.
Haleluya!
Hallelujah.
Na huo ukawa ni uponyaji
And that was now the healing.
mpaka leo.
Even today, up to today.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya!
Hallelujah.
Hivyo vita hivyo ndio nilihakikisha kutoka siku hiyo.
So that fighting, that's why I got the assurance from that day.
Ukiona wewe kuna mahali hujapata haja ya moyo,
If you, there is a place you have not got your desire.
kuna mahali shetani anang'ang'ana,
There is a place the devil is struggling.
tulia.
Then be calm.
Kuna sauti pale, kuna kidole pale,
There is a voice there. There is a finger there.
pepo anakupa kuona hiyo si kitu,
But then the devil is giving it to see as nothing.
watafuta yako mengine.
Then you are seeking for your own things.
Kwa kusema kweli, nilipojalia kutii sauti hiyo
By speaking the truth, when I was unable to obey that voice
na kukubali kule moyoni dhambi ya kukosesha.
and to accept in my heart that sin of misguiding, hallelujah,
Haleluya! Jiwe hilo, jiwe hilo.
or that rock, that rock, hallelujah.
Haleluya! Naona Yesu alifungua huko kilindini, nikaja juu.
I think Jesus untied it, and from the deep I floated.
Hata leo bado nikitubu, Mungu aendelee kufungua akamilishe.
And even today I'm still repenting that for God forgives me, that he may fulfill.
Amen.
Amen.
Haleluya!
Hallelujah.
Nikaona
I got some goodness.
ndio mimi nimepona misiba mimi mingi,
That's why I've had so many calamities.
na nimehakikisha ya kwamba kwa Mungu huyo mama mwanzilishi uzima uko.
And I've been assured that to this God of the founder mother, there is life.
Haleluya!
Hallelujah.
Neno kukosesha.
So the word misguiding.
Haleluya!
Hallelujah.
Mwanamke kweli, msichana kweli, lakini ukisimama kando ya wavulana wa watu au wanaume wa watu,
You are a woman truly. You are a girl truly. But when you stand at the side of boys or maybe some other men,
hapo ndio unajikalia ovyo ovyo,
that's the time now you sit in a lewd way.
hata hujijali.
You don't care about yourself.
Amen.
Amen.
Dhambi ya kukosesha.
So this sin of misguiding,
Walenga kuna wanaume na ni pepo tu anakupa kuacha vifua wazi, akupe kukaa miguu juu, anakupa uiname visivyo.
you are aiming at a place there are men, and that's the devil who is giving you to leave your chest open, or makes you to sit anyhowly, or maybe you bend in a way that's not right.
Amen.
Amen.
Hata mtu alikuwa hawazi mabaya, akitoka pale hata zungumza na wewe, lakini anaenda kutafuta mabaya aingie.
Even someone was never thinking of anything evil, but from there, he will not talk to you, but then he's going to enter into evil things.
Na hata mchana huo angefanya mabaya, ni kwa sababu ya wewe una hali ya kukosesha.
And even that day, he would never do any evil thing, but because of you, you have a way you have incited him.
Ndio utaona unajivunia, mimi sikuwa mzinifu, mimi sikuenda Mombasa kule, sijui Mwembe gani kule.
So you will see, you are proud that you are never fornicator. Then I never went to Mombasa, or don't know which place.
Wajivunia maana una alama za kaswende, ni mapigo ya kukosesha.
You are proud of that because you have signs of syphilis. Those now are calamities of misguiding people.
Haleluya, haleluya,
Hallelujah. Hallelujah.
haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Msichana wa watu hata hawazi mabaya,
A girl is never thinking of anything evil,
lakini wengine walikuwa kazi ya kutongozea ndugu zao wa kiume wasichana.
but some were seducing girls for their brothers.
Hata mwana wa watu hawazi mabaya.
So these daughters never think of anything evil, but don't you want a boy or my brother so and so?
Wewe hutaki mvulana, mvulana gani? Ndugu yangu fulani, eh? Hata alikuwa hana nia hiyo, lakini umfanye mtu wa watu
She never had that idea. But then you make that someone until that sin goes into her heart, until she goes to commit that evil, which she was never thinking, until she's condemned of fornication or adultery.
hata dhambi ingie moyoni mpaka akafanye mabaya ambayo alikuwa hayawazi, hata hukumiwe dhambi ya zinaa. Hayo maradhi yakimujia, hukumu za kaswende zikimujia, wewe kwako zitakuwa marudufu,
So any disease that comes to him, any judgment of syphilis coming to him, then to you it will be double times, even though you never went there.
ijapo hukuenda huko. Haleluya, haleluya, mpaka utakapotubu.
Hallelujah. Hallelujah. Until the day you repent.
Inaitwa dhambi ya kukosesha.
That is the sin of misguiding.
Amen.
Amen.
Basi sauti ikaja, sauti ikaja, ilikuwa inakuja hapo nyuma, lakini sioni uzito.
So the voice came to me. The voice came to me. It was coming initially, but then I was never taking it serious.
Natafuta laana nzito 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 nzito,
I was only confessing the very heavy curses.
nionazo hizi ndio sababu za zinaweza kuleta magonjwa hizi.
Those ones that I was seeing that are the reasons which are making me sick.
Haya, hizo zote nimenena, hata sioni aibu kuzisema, lakini kuna kidole wewe ulikosesha.
Now I've confessed all of them, and I'm not ashamed of speaking them. But there is a finger that you misguided people.
Haleluya!
Hallelujah.
Sauti hiyo ikaja kwa
So that voice came to me so strongly.
Haleluya.
Hallelujah.
Nami namshukuru Mungu wa mama mwanzilishi.
And I'm grateful to the God of the founder mother.
Ndio mimi nimehakikisha ukiona huingii katika mema, huwa si bure.
That's why I have assured, I've got the assurance. If you see you don't go into the good thing, it's not in vain.
Baraka ziko, uzima uko, amani iko.
The blessings are there. Life is also there. Peace is also there.
Ni wewe unakataa sauti, ni wewe kuna mahali hujaagizika.
But then you are refusing the voice. There is a place you have not been instructed.
Anasema utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii,
He's saying, once you hear the voice of the Lord your God very diligently,
yale ya kuagizayo leo.
exactly what is commanding you today.
Jana ulinena lile, na jana ukatoa vile, na juzi ukatoa vile, lakini leo kama utaisikia sauti ya Bwana Mungu.
Okay, yesterday you spoke about that, and the other day you gave that, and the other day you also gave that. But then today, if you're going to hear the voice of the Lord your God, what is he talking to you today?
Anasema nini leo? Haleluya!
Hallelujah.
Leo, leo anasema nini?
Today. Today, what is he talking?
Haleluya!
Hallelujah.
Sasa wacha haya leo haya,
So you are forsaking that you are hearing today, and you are counting the things of yesterday and the day before yesterday.
unahesabu ya juzi na jana. Sasa Mungu atujalie, atujalie bidii ya kutii sauti ya Mungu, kutii sauti inavyoagiza.
So God enable you. May God enable us. The diligence in observing, obeying the voice of God, obeying exactly what the voice is instructing you.
Baraka ziko, kupona kuko, amani iko, lakini shetani anawapa watu wa Mungu kuacha ile sauti, kutoenenda kwa lile agizo.
The blessings are there. Healing is also there. And peace is also there. But the devil is giving the people of God to forsake the voice, not going according to the voice.
Anawapa kuhesabu miaka na masaa.
So you begin counting your years and hours.
Haleluya, haleluya, amen.
Hallelujah. Hallelujah. Amen.
Na hiyo ni kweli jamani, kweli kabisa.
And that is very true. That's very true.
Nikasikia mwili
So I felt some coldness in my body.
nikaona nimepata nguvu za kuja kanisa.
Then I saw that I was getting strength to come to church.
Mpaka leo bado nikitubu,
And even today, I'm still repenting.
mpaka leo.
Even today.
Haleluya.
Hallelujah.
Dhambi ya kukosesha.
The sin of misguiding.
Amen.
Amen.
Dhambi ya kukosesha.
The sin of misguiding.
Na hata ni Biblia inasema hivi, watoto waheshimu baba na mama,
And in fact, the Bible is saying that the children should obey their fathers and mothers,
pate heri mkae siku nyingi.
that they may be blessed and live long.
Lakini hapo chini anasema nani akena baba na akena mama ni msiwakoseshe watoto wenu.
But down there he's saying, and you fathers and you mothers also, do not mislead your children.
Mwana anaheshimu babake.
The child is honoring the parent or the father.
Ukileta unga mama anajua ni baba amempa baba mama pesa.
If you bring flour, they know that is father given mother flour.
Mwana akisema anataka kalamu, anajua ni baba amempa mama hela.
So when the child says he wants a pen, he knows that it is the father who was giving money to a mother.
Baba akija wanajua baba ndiye anampa mama hela.
So when the father comes, he knows that it's the father who gives money to a mother.
Kumbe ni wewe ndio unatafuta.
And it's you who is looking for that money.
Pengine baba hana uzito wa kujali nyumba inakaaje.
Maybe the father has no source of getting anything.
Sasa hiyo ni siri yako.
Now that is your secret.
Lakini utaona mama ndani ya nyumba
But then you find you are a mother inside the house.
wataka kalamu, kama si mimi, kama si mimi,
You want a pen. If it's not me, if it's not me, I don't know how you'll go to school.
sijui mngesomaje ni. Kama si mimi mngeenda tupu ni.
If it were not for me, I don't know how you'll go.
Kama si mimi mngekufa njaa ni.
If it were not for me, you'll die hungry.
Baba yenu haleti kitu hapa.
Your father will not bring anything here.
Mlimuona akija na kitu hapa?
Have you ever seen him bringing anything?
Watoto wanaona kila unachokileta ni baba.
Then the children are seeing that whatever he brings is from the father.
Wanamheshimu baba yao.
So they are honoring their father.
Wanajua mama kila aletacho
They know whatever our mother brings home,
ni mama amepewa pesa na baba.
she must have been given money by our father.
Amen.
Amen.
Sasa unaanza kuwatia chuki sasa.
So you begin putting them hatred.
Dhambi ya kukosesha.
That's the sin of misguiding.
Unaanza kuwatia chuki sasa na uchungu sasa.
You are now beginning to put hatred into them and bitterness.
Kumbe mama kama si yeye tungekufa njaa.
So if it were not for our mother, we'll die hungry.
Hiyo ni siri yako.
Now that is your secret.
Haleluya.
Hallelujah.
Utaona watoto wanaanza kukosa masomo, fahamu za masomo zinawaondokea, maana wameanza kukosa amani na baba yao.
You find that the children beginning to not to study well, the understanding of studies goes away from them because they begin lacking peace with their father.
Kumbe hivi kama si mama tungeenda tupu,
So if it were not for our mother, we wouldn't have anything.
tungekosa nguo.
We wouldn't be clothing.
Kumbe kila aletacho hapa ndani mama ni bidii yake.
So whatever our mother brings home, it is her diligence.
Sasa huyu baba ana faida gani?
So what the benefit of our father here?
Utaanza kuona hata baba yao walikuwa wakimchangamkia kama akisema hodi.
So you find that the children, they were always cheering whenever he knocks.
Leo baba akisema hodi, hata wanaangalia chini.
Now today when he knocks, in fact, they're facing down.
Ni nini watoto wangu?
What the problem, my children?
Kwani hamjala?
Haven't you eaten?
Hatujala.
Yeah, we have not eaten.
Na wamekula.
And they have eaten.
Kwani mchana hamkupata chakula?
You never had lunch in the afternoon.
Hatukupata.
Yeah, we never had lunch.
Wanasema hivyo kwa uchungu.
They are saying that with a lot of bitterness.
Tupate, kwani wewe umeleta? Wanasema kule moyoni.
Do we eat? Have you brought anything?
Si ni mama ndiye ameleta.
It is our mother who has brought.
Kama si mama
If it were not for our mother, so why are you asking us we have eaten?
sasa anatuuliza mmekula, kwani yeye aliacha? Na hapo kwanza walikuwa wakiona unga wanajua ni baba.
And at the beginning, when they saw flour, they know it's coming from the father.
Haya, umeua watoto sasa.
Now you have killed your children.
Kesho utaona wanajikuna,
So tomorrow you find they are scratching themselves.
unawaambia katubuni laana nini?
You tell them, go and confess your curses.
Wanalana kweli ya kuchukia baba yao, lakini haingewapata, ni wewe umewakosesha hao.
Truly, they have a curse of hating their father, but that curse wouldn't come to them. It is you who misled them.
Wakipata mapigo hawa, wewe itakuwa zaidi, maana umekosesha aliye mdogo.
So any calamity coming upon them, then to you it will be more. Because you are the one who misguided the young ones.
Na baba naye pia,
And the father the same.
watu kana mama ya watu mbele za watoto, mama yenu hana akili.
You are abusing the mother before the children. Your mother has no understanding.
Nilivyoona kule kwetu mimi,
I saw it at home there.
kule Chonyi, watoto wa kiume ni wasikize baba
In Chonyiland, the boys have to listen to their father,
na wa kike wasikize mama.
and girls listen to their mother.
Na baba alikuwa akasema kweli,
And truly, our father used to say this openly, that you listen to me, do not listen to your mother.
munisikie mimi, msisikie mama yenu. Sasa kule kwetu utaona mtoto kijana kuheshimu mama yake si rahisi,
So at home there, you see a boy, honoring the mother is not easy.
maana tunafundishwa usimsikie yeye ni mwanamke,
Because we are always taught that we should not hear. She's a woman.
baba ndiye wa kusikia.
We have to hear our father.
Kwa hivyo waweza kuona mama ametuma na kazi
So you may think that the mother is instructing someone,
mwanake wa kiume
his boy or his child, and he may refuse.
na akatae, lakini baba akatuma, unamwona yuko mbio,
But when the father sends, that boy will go running.
anaogopa baba atanipiga.
He's fearing that my father may beat me.
Na ni baba ndiye anakosesha.
And it is the father who is misguiding them.
Dhambi ya kukosesha, amen, iko mpaka kesho ulimwenguni humu, Afrika hii.
The sin of misguiding. Amen. It is there even tomorrow. In this world. In this Africa.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Siku moja nilikuwa nafanya kazi kwa wazungu kule
One day I was working with the Europeans
hapo Kilifi, nilikuwa nikifunga shule
in Kilifi. Whenever I closed the school,
natafuta kazi za vibarua kufanya.
I would look for employment somewhere to do.
Sasa nikawa nafanya na fundi
So I was working with an artisan
kwa nyumba ya mzungu.
in a European's house.
Ana watoto wake vijana wawili, mmoja ana watoto wawili, mmoja wa kike na wa kiume.
They had two children, a girl and a boy.
Haya, sijui ilikuwa nimeambiwa nifanye nini kwa hiyo room,
Okay. I don't know what I've been taught to do in that room, and it was still in the morning.
na bado ni asubuhi. Nikaambiwa ingia room hiyo, sijui uangalie nini.
I was taught go into that room.
Nikaenda.
I don't know what to look inside there.
Ni watoto wakubwa, mvulana ni mkubwa mwenyewe, msichana naye ni mkubwa mwenyewe, lakini wamepewa rumu moja.
So they are big children. The boy is a bit big, and the girl is also big. But they were given one room.
Huyu kitanda chake, kule kitanda chake.
This one his bed this side, and this one his bed on that side.
Kwa wazungu hilo halina neno, wamelelewa hivyo, wanahesabu hawa ni ndugu na hawawezi kufanya kitu kibaya, wanaheshimiana, wanahesabiana ni ndugu.
To the Europeans, that one is okay. They were brought up that way. They consider themselves as siblings, and they cannot do anything evil. So they're honoring each other. They are counting each other as siblings.
Haleluya!
Hallelujah.
Wazungu hata wakakaa uchi hawana shida,
So even if they sit naked to them, that's nothing.
ni dada yake huyu.
This is your sister.
Amen.
Amen.
Wanatembea bichi pamoja, wao kwa maumbile yao na kwa kikwao, hiyo si kitu.
They are walking along the beach together. So in their culture, to them, that is nothing to them.
Haya, utaona Mwafrika naye ati anaiga wazungu,
But you see an African, you are pretending to, okay, you are copying from the white man.
yeye naye anajua kizungu 40-40.
Okay, you know English 40-40.
Sasa anaambia mwanangu, laleni humu, ni ndugu moja.
You are telling your children sleep together here, there's no problem.
Maana alienda Uingereza akaona hayo, na kwa vile yeye naye alikuwa Amerika masomoni, sasa anaiga kizungu.
Because you went to a white man, you saw that. And because you went to America to study, you are copying them.
Utaona wote wameingia kichaa kesho.
Then tomorrow you find all of them have become mad.
Alafu utasema haya, wazimu huu umekujaje kwa watoto wangu?
Then you're asking, how has this madness come to my children?
Umewakosesha.
You are the one who misled them.
Mwafrika umelaza pamoja na ndugu yake,
You are putting them together in one room, boys and girls.
na mtu mke akilala usiku kama ameshikwa na usingizi,
And when a woman sleeps, during the night when she's in deep sleep, amen.
amen, mtu mama usiku ameshikwa na usingizi,
Any mother during the sleep,
usingizi umemchukua kabisa, amen, analala.
when you are in deep sleep, amen, then you sleep.
Haya, amelala, ndugu yake ameamuka.
Okay, now she's asleep. And the brother's not woken up.
Maana usiku mtu usingizi hupotea kidogo.
Because normally at night, the sleep may go away.
Wazungu hao hawana neno ndugu yake,
Then to the white man, that is nothing because they are siblings.
pengine kwa kikwao wao hawana neno, lakini shetani ana mzungu.
Maybe in their culture that is okay. But then the devil does not know a white man.
Kwani hao hawashikwi na magonjwa hao?
Do they not fall sick?
Amen.
Amen.
Kesho utaona watoto mbovu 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 mbovu.
So tomorrow you find all your children are lewd.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Wasema ni ndugu moja.
Then you're saying they are brothers or siblings.
Wana nini?
Then what's the problem?
Msifanye hivyo.
Don't do that.
Haleluya.
Hallelujah.
Inaitwa dhambi ya kukosesha.
That is now the sin of misguiding.
Haleluya.
Hallelujah.
Tafungwa jiwe la shingoni, anasema Biblia.
A rock will be tied around your neck.
Uone uko kilindini, ushangae shida hizi kwa nini hazitoki?
Then you find yourself in the deep. Then you are surprised, why are these problems not going away?
Na Mungu anakuota kidole.
And God is pointing at you.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Sawa sawa baba, mama ameenda safari.
It is just equal to a father. The mother's gone on and has traveled.
Una mwanao wa kike pengine ana miaka 10
Then you have your girl there. Maybe she's 10 years old.
au miaka 11, amekomaa.
Or maybe 11 years old. She's now ripe.
Sasa ameshikwa na homa.
Now she's sick.
Haleluya.
Hallelujah.
Na mama hayuko.
And the mother is not around.
Umwambie njoo ulale huku, maana wataka hati umwangalie vizuri.
So you want her to sleep there with you because you want to nurse her.
Haleluya.
Hallelujah.
Ulale karibu naye,
You want to sleep closer to her because she's your girl and the mother is not around.
maana ni mwana wa kike na mama hayuko. Haleluya.
Hallelujah.
Sasa sijui usiku aweza kutaka maji ya kunywa.
Or maybe during the night she may want water to drink.
Haya, toka kwa rumu njoo ulale huku.
Okay, come out from your room and come sleep with me here.
Unamtandikia godoro chini hapo kwa rumu yenu hapo.
Then you are putting a mattress there. Instead, your room there.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni mwana wa kike yeye.
Okay, she's your girl.
Akilala amelala.
When she sleeps, she's asleep.
Ndio wasikia akina baba wameingilia watoto wao.
That's the time you hear fathers have gone to their daughters.
Amen.
Amen.
Umemkosesha huyu.
You have misguided her.
Au wewe nawe utalala na wewe umelala.
Oh, maybe you're asleep, and then you are asleep.
Utapiga mabomu humo ndani ya nyumba, buu.
Then you begin blasting there inside the house.
Mizinga, maji, unatupa mawe majini, buu.
You are throwing stones in the waters.
Atakudharau ile mwisho.
Then she's going to despise you to the extreme.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwani huko aliko akitaka maji si ataitana, baba njoo nipe maji ya kunywa.
Where she is, if she wants water, she will call you, Father, come and give me some water to drink.
Haleluya.
Hallelujah.
Dhambi ya kukosesha iko, iko, iko.
The sin of misguiding. It is there, it is there.
Haikuandikwa hapa bure.
It is not written here in vain. Do not misguide them, the young ones.
Msiwakoseshe mdogo, utafungwa jiwe la shingoni.
A rock will be tied around your neck.
Sauti ya Mungu huwa inazungumza.
The voice of God is talking to you.
Mimi iliniponya sauti hiyo.
And that voice healed me that day.
Haleluya.
Hallelujah.
Umetoa vikubwa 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 juzi na jana, ukabariki wa ndugu na wadada.
Okay, you have offered so many big things. The other day, you blessed brothers and sisters.
Sasa unahesabu mimi, mbona kazi zangu zisiendelee?
In fact, why are you counting all that? Why
Kazi zangu mbona zisiendelee?
are not my works progressing?
Mbona nisione mafanikio?
Why am I not seeing success?
Juzi na jana ulitoa kule ukatoa kule ukatoa kule, lakini leo anaagiza nini?
Okay, yesterday and the other day, you gave there and you gave there and you gave there. But what is he telling you today?
Aweza kuwa anakuagiza kazi ndogo yenyewe, lakini wadharau wasema makubwa nimeyafanya, itakuwa hili tu.
And maybe he's sending you to do something very small. But then you are despising, you are saying, I've done so many big things about this.
Ni nani anaongea na wewe?
Then who is talking to you?
Timiza.
Fulfill that.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo anasema nini?
Today, what is he telling you?
Kama utaisikia sauti ya Bwana leo
If you are going to observe the voice of the Lord today
na utekeleze maagizo yote, ndipo baraka hizi zitakujia mashambani, mjini.
and do exactly what is he commanding you, that the time all these blessings will come to you. In the field, at home.
Haleluya.
Hallelujah.
Sauti ya Mungu huzungumza.
The voice of God talks.
Mimi nilizungumza
It talked to me.
na nikawa naipuzi siku nyingi, kumbe hapo ndio kwenye uzima wangu hapo.
And I was disobeying it. And that's where my life was.
Haleluya.
Hallelujah.
Ikaniponya.
And I got the healing.
Hata mtu mama pia,
So even a mother also.
una mwanao ni mvulana mkubwa mwenyewe,
You have your boy there, boy child.
pengine hata miaka 30,
Maybe he's 30 years of age.
kwa sababu ni mgonjwa, anaugua homa
Now because he's sick, he's having a fever.
mahututi. Amen.
Yeah, critical ill.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Wasema wacha nikalale huko chumbani kwake
Then you say, I'm going to sleep with him in his bedroom so that I can nurse him.
niwe nikimwangalia. Haleluya.
Hallelujah.
Waenda chumbani kwake ukalale naye huko ili umwangalie, na wewe ni mtu mama wewe.
Okay, right, you're going to his bedroom. You are going to nurse him there so that you can nurse him. And you are a mother.
Amen.
Amen.
Shetani ataondoa ule ugonjwa usiku, na wewe umelala, umelala fofofo.
So the devil will remove away the sickness during the night, and you are deep sleep in deep sleep.
Haleluya.
Hallelujah.
Umelala.
You are asleep.
Amen.
Amen. Another person.
Na Bwana Yesu alisema furahini pamoja nao wanaofurahi.
And Jesus said, rejoice together with those who are rejoicing.
Sasa umeungama yote, lakini hapa
You have confessed all but this one now.
tusomee Mathayo 19:16, uteremke hapo chini.
You read for us. Matthew 19, Verse 16 onward.
Tusome huyo rafiki yetu huyo.
Na tazama, mtu mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu, nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele? Akamwambia, kwani kuniuliza habari za wema? Aliye mwema ni mmoja, lakini ukitaka kuingia katika uzima zishike amri. Akamwambia, zipi? Yesu akasema, ni hizi: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Yule kijana akamwambia, haya yote nimeyashika, nimepungukiwa na nini tena? Yesu akamwambia, ukitaka kuwa mkamilifu, enenda ukauze ulivyo navyo, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni. Kisha njoo unifuate. Yule kijana aliposikia neno lile, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi.
Amekosa kuokoka.
He has missed salvation.
Tusome.
And behold, one came and said unto him, Good master, what good thing shall I do that I may enter eternal life? And he said unto him, Why callest thou me good? There is none good but one, that is God. But if thou shall enter, or if thou wilt enter into life, keep the commandments. He said unto him, Which? Jesus said, Thou shalt not do murder, thou shalt not commit adultery, thou shalt not steal, thou shalt not bear false witness. Honor thy father and thy mother, and thou shalt love thy neighbor as thyself. The young man said unto him, All these things have I kept from my youth up. What lack I yet? Jesus said unto him, If thou wilt be perfect, go sell that thou hast and give to the poor, and thou shalt have treasure in heaven, and come and follow me. But when the young man heard the saying, he went away sorrowfully, for he had great possessions.
Haleluya!
Hallelujah.
Yeye aliuliza maswali kama unayouliza wewe.
He questioned the way you're also questioning.
Maana hata wewe waweza kuwa na maswali kama hayo.
Because you may be having questions like this one.
Ukitembea una maswali kule moyoni.
When you are walking, you have questions in your heart.
Kwani mimi niwe na laana gani kubwa?
Then what curse do I have so great?
Kwani hao wanaofunguliwa wanafunguliwaje?
Are those who are set free, how are they set free?
Kama ni zaka natoa, ni shukurani natoa, kama ni kubariki wa ndugu na dada nabariki.
If it is tithing, I'm also tithing. If it is thanksgiving, I'm also giving. If it is blessing brothers and sisters, I'm doing.
Kwani ni utumishi gani mwingine nao ambao siufanyi?
Then what ministering have I not done?
Ni maswali kama yule ndugu yetu yule, lakini kuna sauti hapa inamwambia uze ulivyo navyo,
Those are questions like this brother. But then there is a voice here. He's telling him, sell whatever you have.
anakataa.
And he's refusing.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Pengine kuna sauti hapo inakutuma kazi, lakini wasema iwe ni hili ndio nikitimiza ndio nitaona kuokoka.
Maybe there is a voice there sending you to do some work, but you are saying no. Is it this one that when I fulfill I may be saved?
Anasema utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutii anavyokuagiza leo,
He says, when you hear the voice of the Lord your God, very diligently observing what he commands you today, all that is commanding you today, you fulfill them.
yote akuagizayo leo yatimize, ndipo.
That's the time.
Haya, huyu ndugu yetu alisema haya yote mimi nayashika tangu utoto.
Okay, now this brother, he said that I've kept all those from my youth up.
Akaambiwa liko moja, kauze ulivyo navyo, uwape masikini, alafu unifuate.
He was told there is one. Go and sell all that you have. Give them to the poor, and then come follow me.
Akahuzunika, wokovu wake akakosa kwa hilo, akakosa wokovu kwa hilo moja.
He began sad. Then his salvation, he missed salvation, your mother.
Na waomba tusimame na wokovu uko tena, muwe watu wa kutafakari la Mungu.
Let us all stand up. And salvation is there. And we should be people who meditate the word of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Na waomba tufunge macho.
Let us all close our eyes.
Asante Baba Mungu wa mama mwanzilishi uliye ndani ya mtumishi wako Emmanuel Kea Mzungu. Tunakushukuru kwa neno hili Baba, hukumpa mtumishi wako bure. Hakika wewe ni Bwana Mungu wa walio mbali na walio karibu. Ulisema wokovu wa mwanadamu hauko mbali, uko karibu naye katika kinywa chake. Lakini angalia, shetani amewapa watu wa Mungu woga kusikiliza sauti za uongo. Wanaacha ile maagizo yako, wanaacha sauti yako ya kuwaokoa, wanasikiliza sauti za uongo za shetani. Woga, ponya watu wako Baba, woga wa kutii sauti yako, waponye kila mmoja, mkubwa kwa mdogo, kule kusikiliza sauti za uongo za shetani. Woga huo uwaponye, umjalie kila mmoja kusikiliza na kutunza sauti ya kumuokoa. Moyo usikiao sauti na hukumu ya Mungu ile ya kumuokoa, umpe kila mmoja bidii hiyo, uwezo huo Wa kutii, wa kutimiza kila agizo, kila hukumu itokayo kwako, ili afikie mema uliomuitia, ili afikie wokovu uliomuitia. Baba, asante, naamini waenda kutupa kila mmoja wetu uwezo huo, uwezo huo ndani ya moyo wa kila mmoja, kuumbike ule uwezo wa kutii sauti yako kama ulivyompa Ibrahimu, kama ulivyompa Kornelio, kama ulivyompa mwanzilishi wako. Alitunza agizo. Ndio maana tuko hapa leo, ndio maana tuko hapa leo. Asante kutimiza, asante kutenda. Hebu ndugu mpendwa, upendwaye na Bwana Yesu,
Oh, my beloved brother, who is most loved by God,
upendwaye na Bwana Yesu, usiwe kama yule kijana yule, ndugu yule katika Biblia.
who is most loved by Jesus Christ, do not be like that young man, that brother in the Bible.
Naamani akachelewa kupona,
Naaman also got late in healing
maana alikosa kutii agizo.
because he did not obey the command.
Ana sauti na taratibu zake za kuombewa,
He had a voice and his manner that he wanted to be prayed for.
lakini alipoenda nyumbani akashuhudiwa na wafanyakazi wake, akarudi kutafakari neno hilo, akaenda kutimiza agizo, akatakasika.
But when he went home, he was testified by his workers, and he began to meditate about that word, and he went to fulfill the command, and he was cleansed.
Hata wewe usikate tamaa, kuchelewa mema yako si kitu.
You also do not despair. Getting late in your good things is not bad.
Ni shetani amekutia woga, anakupa kusikiliza sauti za uongo.
The devil has made you to be a coward. He has given you to listen to the voice of lies.
Hata umerudia laana nyingi ni sawa, lakini lile la kuokoa pepo anakupa kuliacha.
You have gone back to confessing many curses, but the word to save you, the devil is giving you to forsake it.
Mwambie shetani umuongo, umenipa kusikiliza sauti za uongo zako siku nyingi, umenitia ulegevu siku nyingi wa kutii sauti ya Mungu.
Now tell the devil you are a liar. You have given me to listen to false voices. You have put laxity in the word of God for many days.
Kutoka leo ni mwisho.
From today, that's the end of you.
Umwambie Mungu wa mwanzilishi, nisaidie.
Tell the God of the founder mother, help me.
Kutoka leo Bwana Yesu niumbie uwezo wa kutii sauti ya Bwana Mungu, wa kutii sauti ya Bwana Mungu, wa kutii agizo la Bwana Mungu.
From today, God created me the power to obey the voice of the Lord your God, to obey the voice of the Lord God, to obey the commandment of God, that I forsake going according to my understanding.
Niache kuenda kwa akili zangu, niwezeshe kutii agizo lako, niwezeshe kutii sauti yako, ili nifikie mema ulioniitia.
Enable me to take your command. Enable me to hear your voice, so that I may go to the good thing that you called me for.
Hebu hivyo tumefunga macho, tumuombeni Mungu wetu, naye atafanya.
So that way we have closed our eyes, let us pray to our God, and he will do.
Asante Baba wa mbinguni.
Haleluya!
Hallelujah.
Mahali pengine Bwana Yesu anasema
Another place Jesus is saying,
wokovu hauko mbali,
salvation is not away, far away.
uko karibu na wewe, katika kinywa chako.
It's very close to you, right in your mouth.
Si mbinguni useme nani ataenda aniletee,
It's not in heaven that you may question who will go and bring it to me, but it is right in your mouth.
bali katika kinywa chako. Haleluya!
Hallelujah.
Lakini nimekwambia waongofu wana haraka, wana haraka, hawatafakari, hawampi Mungu nafasi.
But I've told you, saved people are in a hurry. They are so much in a hurry. They don't meditate. They don't give God a chance.
Amen.
Amen.
Hawampi Mungu nafasi kuzungumza.
They don't give God a chance.
Haleluya. Lakini ukakaa chini, ukakaa chini,
Hallelujah. But if you sit down, if you can sit down,
mema haya sipati, neno lile hata linenwe, utaona unaletewa ile hakika ya moyo.
why am I not getting this? And this thing what you spoken, you will find that the word for surety is brought to you.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana Mungu wetu si dhalimu, hata uje kwa kweli ya Mungu na usiokoke,
Because our God is not unjust, that you may come to the truth of God and don't get salvation.
yeye ni wa kuokoa, yuko pamoja nasi ndani ya mtumishi wake.
He is a saving God. He is together with us inside his servant.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo tumemaliza ibada hii.
So, we have come to the end of our service.
Hili neno ni hakika kabisa.
This word is for sure.
Mimi nimeona likifanya kazi maishani mwangu.
I've seen it working in my life.
Haleluya.
Hallelujah.
Naungama mengi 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 mengi.
I'm confessing so many things.
Lakini kuna kidole wewe ulikosesha.
But there is a finger that you misguided people.
Hata mara nyingine nasoma hapo Mathayo hapo.
Sometimes I read from the book of Matthew.
Ukimkosesha aliye mdogo, jiwe litafungwa la shingoni, upelekwe ndani ya kilindi.
If you misguide the young ones, a rock will be tied around your neck, and then you'll be thrown into the deep.
Lakini
But then, no.
narudia laana hizo.
I'm repeating those curses.
Mimi nilienda huku na kaenda kule.
I went this side and that side.
Amen.
Amen.
Lakini hukumu inakuja wewe.
But then condemnation is coming to you.
Hii ni jiwe la shingoni.
This is the rock around your neck.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini Mungu akanijalia.
But God enabled me.
Mungu akanijalia aliponiona tarajio langu la kuponya ni huyo Mungu wa mwanzilishi.
God enabled me when he saw me that my hope in healing is in the God of the founder mother.
Akaja hukumu ikaja kwa nguvu.
The judgment or condemnation came to me so strongly.
Akanijalia kukubali.
He enabled me to agree.
Haleluya.
Hallelujah.
Kukubali.
I agreed.
Sijasikia, sijaomba kama siku hiyo.
I haven't prayed like that day.
Yaani kulikuja hukumu ya toba kali sana.
The condemnation of repentance came to me so harsh.
Amen.
Amen.
Karibu lisaa lizima.
For about 1 hour, I have confessed really.
Nimeungama kweli, wahubiri wameomba, lakini toba ya binafsi.
Preachers have prayed for me, but then remorseful in my heart.
Nikasikia kule, hey Mungu, hata niliowakosesha wasamehe.
Then I felt like crying, oh God. In fact, forgive those I misled.
Hata waliokuja mbele za haki wasamehe.
Even those who passed on, forgive them.
Wahukumiwe na dhambi nyingine, lakini ile niliowakosesha mimi wasamehe.
You judge them with another sin, but the one that I misguided them, forgive them.
Nikasikia baridi wa
Then I felt some coldness in my body.
kumbe ni msamaha kutoka kwa Mungu wa mama mwanzilishi.
And that was the forgiveness from the God of the founder mother.
Amen.
Amen.
Hata leo bado nikisema Mungu samehe.
And even today, I continue saying, God forgive me.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Makofi kwa Mungu wa mwanzilishi.
We give a hand clap to the God of the founder mother.
Haleluya.
Hallelujah.
Vigelegele.
Cheering.
Karibu baba, karibu uongee na watu wako baba, karibu sana.
Welcome, Father. Welcome that you may speak to your people.
Tukae wapendwa,
Let us sit down, brothers.
tukae watu wa Mungu.
Let us sit down, people of God.
Neno ni hilo ambalo umelisikia,
The word is the one that you have heard.
ujumbe muhimu sana,
Very important message.
na Mungu anataka hivyo.
And God exactly wants that.
Hataki kusanyike uondoke kwa umepata hasara.
He doesn't want you to gather here in loss, that you may be gathered and you go home having got something.
Ukusanyike na ukiondoka umepata faida, na tayari tumepata faida.
And already you have got the benefit.
Mimi zangu ni salamu,
Mine is just greetings.
halafu
And then
kazi ambayo iko mbele yetu
the work that is before us,
kukusanya watu wa Mungu
gathering the people of God, that they may hear his word.
wasikie neno lake. Hiyo ndio kazi kubwa Mungu ametupa.
That is the great work that God has given us.
Kwa hivyo mjue kwamba wanatangaziwa waje kwa mkutano.
So you should know that they are told to come for the crusade.
Kesheni katika mioyo yenu,
So stay overnight
sija roho ya uongo
that the spirit of
ikawafuata roho ya uongo.
lies may fall into you.
Na naamini Mungu atatusaidia.
And I believe God will assist us
Mungu wa mama mwanzilishi yuko pamoja nasi.
because God of the founder mother is together with us.
Atatutetea, atakupigania.
He'll defend us. He'll fight for us.
Watu wakisha kufika,
Once they have come,
tujaribu sana kusaidia mtu kumregesha mahala pa Mungu.
let us assist them, everyone taking them back to the place of God.
Tukifanya hivyo tutapendeza Mungu.
If we do that, we shall be pleasing God.
Maana dunia hii kila mtu anatafuta chake,
Because this world, everyone is seeking for his own thing.
lakini sisi tutafute cha Kristo
But let us seek for that which belongs to Christ, who was crucified for our sake.
alisulubiwa kwa ajili yetu. Mwokozi alisulubiwa kwa ajili yetu.
Christ Jesus was crucified for our sake.
Na ndio nikasema zangu ni salamu.
That's why he said, mine are greetings.
Halafu napo kazi ya Mungu tuendelee nayo.
And again, the work of God. Let us continue with the work of God.
Wageni wanakuja,
The visitors are coming.
watakaa wapi? Watalala wapi?
Where will they sleep and where will they stay?
Una matresi yako lete,
You have a mattress, bring it to us.
lete tu, ili wageni wapate kutulia, wasikie neno la Mungu.
You just bring it to us so that we may have all those visitors be comfortable in hearing the word of God.
Matresi mnayo,
You have a mattress,
nunua au lete,
you may buy it or may you bring them
useme hii ni matresi za wageni.
and say, this is mattress for the visitor.
Tukifanya hivyo tutakuwa tunafanya vizuri,
If you do that, you'll be doing something good.
tena tutapendeza Mungu.
And again, we shall be pleasing God.
Naamini tutafanya hivi.
And I believe we shall do exactly that.
Si maneno ya kesho kutwa, ni maneno ambayo tukitoka hapo unaweza ukaenda ukaleta matresi moja
These are not things of the day after tomorrow. This is something you can do it right away from here, or maybe two mattresses.
au mbili. Imani iliyo na matendo.
Faith that has action.
Naamini ukifanya hivyo utapata mazuri.
And I believe when you do that, you'll get something good.
Si kwamba watu hawawezi kutumikia Mungu, lakini wanaonyeshwa vitu alafu wanatishika.
It's not that people cannot serve God, but then they are shown things, and then they are scared.
Akaambiwa hebu nenda nje ukaangalie kumekucha vipi.
He was told, now go and see what we have come.
Akaenda kuta kuna jeshi kubwa,
And he went out and found there was a very big army.
akarudi mbio kwa nyumba.
He came back home running.
Sijui tutafanyaje.
I don't know what we shall do.
Hata wewe unaweza ukarudi mbio.
You can also come back running.
Mungu amesema na wewe tayari, lete mattress mbili.
Already God has spoken to you that you bring a mattress, but then you go running to your house.
Utakimbia mbio urudi kwa nyumba. Sasa nitapata wapi?
Then where do I get money for this?
Haya, turudini kwa Mungu, maana yote inawezekana.
Okay, now go back. Go back to God because all is possible.
Amen.
Amen.
Ili wageni wetu wakija,
So that when our visitors come, faith is action, brothers.
imani ni matendo tu. Imani ni matendo.
Faith is action.
Na tusiache utakatifu.
And let us not forsake sanctification.
Ukiacha utakatifu tumewezwa.
Once you forsake sanctification, then we are disabled.
Utakatifu unakaa pamoja na haki.
Sanctification stays together with right.
Mtu anakwambia neno, wewe kesho narudia hilo hilo.
God is talking to you about something, and tomorrow you're repeating the same thing.
Maana mwenye haki hudumu hata milele.
Because the righteous will dwell forever.
Kwa hivyo tuendeleeni na kazi, kazi za mji huu zinazoendelea.
So let us continue with the work of this home, which are in progress.
Tunaona mji umebadilika pakubwa sana.
You see now the home is greatly changed.
Panafaa makofi hapo ya kushukuru.
We need to clap for that.
Kwa kazi hiyo tutapona magonjwa.
Because of that work, we shall be healed our diseases.
Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa ujumbe ambao umesikia asubuhi ya leo.
So I'm grateful for the message you have heard this morning.
Utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako.
Once you hear the voice of the Lord your God,
Na tayari nilipotaja mambo ya vitanda, matresi, umesikia sauti ya Bwana.
and already when I talked about the mattresses and bed, you have heard the voice of God.
Tufanyeni kazi upya.
So let us do the work of God afresh.
Tufanyeni kazi upya.
Let us do the work of God afresh.
Kama ulikuwa na kazi mahala fulani, fanya.
If you had some work somewhere, do it.
Ulikuwa hupate usingizi, pata usingizi.
You are not getting some sleep, get sleep now.
Ulikuwa huli, ule.
You are not eating now, you can eat.
Ulikuwa huchumbii, uchumbie.
If you're not, you could not be able to engage, you can now engage.
Hizi zote ni kazi zetu hizi.
These are all our works.
Amen.
Amen.
Utaolewa bila kuchumbiwa.
Will you be married without the engagement?
Wewe uko usingizini unangoroma.
You are in deep sleep, snoring.
Haya, mtu anakuja hapa, nimekuoa, tende.
Then somebody comes there and says, I'm marrying you.
Kwani ukiamuka utaenda?
When you wake up, will you go?
Utajua huyu sikuolewa huko.
You know this is not marriage.
Kwa hivyo tuko hapa, kila kitu kikatendeke kwa jina la Bwana.
So we are here and everything will be done in the name of the Lord.
Kwa hivyo nashukuru Mungu sana ambaye ametupa ujumbe huo.
So I'm so grateful to God indeed who has given us this message.
Lakini hebu soma hicho kitabu cha Wafalme mlango wa 6.
But you read again the same place, the book of Kings, chapter 6.
Najua mnakijua hicho kitabu, mstari wa 13 mpaka 15.
The book of Kings.
Mstari wa 15.
Hata asubuhi na mapema mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wameuzingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyeje? Akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao.
Amen.
Amen.
Unasikia hiyo maneno?
You hear that?
Watu wanakimbia na kurudi.
People are running and coming back.
Ametuma milioni 1.
He have been sent to bring a million.
Anakimbia hata akifika hapo.
Then you run, and when you reach here, oh my dear,
Ah, jameni, sitaweza kutoa mimi maana na madeni mengi.
I will not be able to give that because I'm so much indebted.
Haya, neno lasema akaambiwa usiogope.
Okay. The word says, he was told, do not fear.
Tulionao ni wengi kuliko wale unaowaona.
The ones we have are so many than the ones we have seen.
Kwa hivyo mahala ulipo una watu wengi wamekuzunguka, ulindwa na Mungu.
So where you are, you are surrounded by so many people.
Na baraka hizo ziko hapo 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 ulipo hapo.
And all the blessings are around you where you are.
Usitoroke, simama hapo, kaa hapo, na Mungu atafanya kazi kubwa.
Do not run away. Stand there, stay there. And God is going to do some great work.
Lakini yeye alitoroka akarudi nyumbani.
But he ran away and went to the house.
Mhubiri akamwambia, hebu funga macho.
Then the preacher told him, you close your eyes.
Akaomba ombi la namna hii, Bwana mfungue macho apate kuona.
And he prayed a prayer this way. Lord, open up his eyes that he may be able to see.
Je, mnataka kufunguliwa macho?
Then do you want your eyes to be open?
Utafunguliwa na utaona yale ulikuwa huyaoni
Your eyes will be opened and you shall see exactly the things you are not seeing.
kabisa. Ndugu zangu, maneno haya mliyoyasikia hapa haiendi bure,
Sure, my brothers. So the word that you have heard here, they are not going in vain.
yanafanya kazi usiku na mchana.
They are working day and night.
Lakini wengi huogopa.
But many people are fearing.
Yuko pamoja na mtu wa Mungu kabisa, muombaji,
He's together with a prayerful man of God.
lakini anaona kuangamizwa tu.
But then he's seeing destruction.
Kama unaona kuangamizwa, huyo mhubiri amefika mahala akasema,
If you are seeing destruction, and the preacher is going to a point of saying,
wahubiri wako hapa karibu karibu wiki nzima, unaweza ukapeleka mashauri yako.
preachers are always here, the whole week, you can go there to be counseled.
Nasikia mara nilikuwa na pamoja na nyinyi hapa.
I heard because I was together with you here.
Kwa hivyo msiogope, msiogope.
So, do not fear. Do not fear.
Baraka zile unazoziona zitafika kwako, si mabaya, mazuri yatakuja kwako,
The blessing that you are seeing will eventually come to you. It's not evil things, but good things will come to you.
na mkiamini hilo itakuwa hivyo.
And once you believe that, it will be exactly that.
Nimeshukuru Mungu sana,
So I'm so grateful to God indeed.
ndugu zetu, dada zetu, watoto wetu.
Our brothers, our sisters, our children,
Sisi tumelala, wao wako barabarani
we were asleep, but they were on the travel
mpaka wamefika mji wa Mariakani.
until they reached the home of Mariakani.
Hii ni shukurani kubwa sana.
We must be grateful for this indeed.
Hao ni wanakwaya hao.
Those are choir members.
Sisi tuko kitandani, wao wako barabarani.
We are on bed and they are on the road.
Mungu amwanzilisha akawa pamoja nao
But God of the Founder Mother was together with them.
hata leo saa hii tunao.
And even now we are together with them.
Hilo ni jambo la kushukuru Mungu sana, tena sana tena sana.
That's something worth thanking God. Worth thanking God.
Tukifika hapo, na mengi ya kuambia, lakini hayo machache, naamini Mungu ameanza kazi,
So going to that point, I have so many things to tell you, but with those few remarks, I believe God has begun the work, very good work.
kazi tena nzuri. Lakini hayo machache ambayo nimewapa, tukishika hayo na kuenda kwa hayo na yale yote uliyoyasikia, Mungu atatukuzwa, Mungu atainuliwa.
But with the few remarks that I've given you, when we uphold to that and go according to that, and all that you are hearing, then God will be glorified. God will be uplifted.
Kwa hivyo nashukuru Mungu sana, na nimetangulia kuwaambia kwa sababu ya kazi ya mji huu inataka watenda kazi.
So I'm so grateful to God indeed. I began by saying, because of the work of this home, we need workers.
Tufanyeni kazi ni kama tunaanza kufanya kazi,
So let us do the work like we are beginning to do the work.
na tukifanya kazi namna hiyo, Mungu atafanya mambo makubwa katika maisha yetu
And once we work that way, God will do great works in our lives.
ambayo si ya kawaida.
Extraordinary things.
Hebu tusimame, tuinamishe vichwa vyetu.
So let us all stand up. We bow down our heads.
Pastor Zia atufungie ibada kwa maombi.
Pastor Zia for a closing word of prayer.
Oh, hallelujah.
Hallelujah.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi katika mtumishi wako Bwana. Ninakushukuru Mwokozi mwema kwa ibada njema ambayo umeitayarisha Bwana mchana wa leo. Baba, ninakushukuru maana uliona Bwana hatuna lile neno kutii. Bwana, roho ya kutii umetuumbia Bwana Yesu, roho ya kutii kila aliyekulilia Bwana naamini umempa roho ya kutii. Baba, ni asante, tumeifunga ibada hii mikononi mwako, na hivi sasa turejesha tena mikononi mwako. Tazama nyumba ya mwanzilishi wako, ukaifanikishe Bwana, ukaibariki, ukaifunike na utukufu wako Bwana, na nyumba ya mtumishi wako Bwana ukaifunike na utukufu wako Bwana. Tunapofumukana Mungu wa mwanzilishi, mkono wako Bwana ukawe juu ya kila mmoja, ukatulinde Bwana, ukatupeleke kwa amani mahali tulipotoka. Baba, ni asante, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.
Salamu kwa mami.
Aya, mpeni chombo mama.
Ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu. Mungu awabariki sana.
Amen, amen.